Na itakuwa inaweza kuchezwa kuanzia lini? In the meantime, upande wa mwana Bishop, Bishop Njenga pale amepiga jezi yake kijani kiwiti, mabobo meupe ya 11 bora Hilda Natecho.
Namukhaba sawa. Khabe namba no ne namba yemu.
Wachezaji wa akiba tunao Ongachi Faith, Shisia Joyce, Maximila Anyiko, Scouti Masinde, Doris Georgina, Lina Martha, Pauline Shivobo, Selfa Andai pamoja na Feri Vacho. Upande wa mwana Butere, MC Tikotiko atakuwa ananiambia, ananisomea ile lineup pale, alafu tutakuwa tunaanza kukuletea rasmi matangazo haya mbashara.
Asante sana, asante sana MC Riziki. Upande wa Butere Patience, Glenda Dorcas, Imbachi Omar, hawa ni wachezaji ambao safu ya ulinzi watakuwa wanajibikia. Tuko pia na Nyango Diana, Wasike Faith, Wandera, Nolin, Joy Valencia, Angela pia atakuwa ndani ya uwanja, bila kuwasahau Marvelous Joy Kitiani Medwin. Wale wa akiba tunaye Auma Clotilda Sakwa, Sifuna Alisia Auma. Hao ni wale wachezaji ambao kocha mkuu wa timu hii ya Mwanabutere julikana kama the Red Commandos atakuwa ametembea nao. Kwako MC Riziki, utupatie zako ili tupate.
Basi mpenzi msikilizaji, mtazamaji, kama ndipo unajiunga nasi sasa hivi, acha nikudokolee jinsi mambo yatakuwa yakienda hapa. Wanacheza sasa hivi, ni fainali kati ya mabinti hawa wawili, alafu pale fainali ya wanaume tutakuwa pale tunao the Scorpions, yani Musingu watakuwa wanamwalika. Mniruhusu niwapatie mechi hii ambayo pia ni mechi ya kukata na shoka. Ukimwona amepiga jezi yake nyekundu, mabobo meusi, nyonginyo meusi pale, utakuwa unamuita ni mwana Archbishop Njenga. Anakuja cheza maridadi 15 mgongoni, utakuwa unamuita binti huyu nani? Lina Martha anacheza vizuri, kengeruka na wenzake, anakataa katakata, muite nani? Anachukua piga moja pale mbele ndefu kumtafuta jezi 14 mgongoni, Wasike Faith. Wasike Faith pale anazidiwa maarifa, ondosha madoadoa, utakuwa unasema ni mwana Archbishop. Kiasi cha haja, wanasema warefu kwa wafupi, wanono kwa wembamba, weusi kwa weupe, waume kwa wake. Jamani, yani hata mahali pa kutemea mate hakuna.
Na MC Riziki,
Kihesabu takriban 500,000.
na MC Riziki, wakati huo nimemwona Papa Ofek hao watu ile wakati wa FC Leopard ya wakati ule
Ndio nasikia wanamuita jenerali.
FC ilikuwa FC bwana.
Na pale ndefu, lakini jaribu kukataa, anakata za kimaudhi, chenga gereza, anakuja hata nje.
Na pia MC Njenga, kumbuka kwamba kuna mchezaji kama Marion Serenge ambaye anawajibikia timu ya taifa ya Rising Starlets, na pia ukiangalia Lona Faith Asiko, hao ni wachezaji ambao timu ya taifa ya Rising Starlets haiwezi ikacheza bila
Aha. Ingia na mkufunzi wao bwana.
akiwa na Ofek, akiwa na kina Yamaha. Hao ni wachezaji ambao wamecheza mpira ya kutajika nchini Kenya.
Umesema vipaji vipo. Anagereza pale maridadi, nahodha wa timu ile ya mwana Butere anakuja achilia, acheza pale naye mwenzake saba dada asema pale gola kika. Anaanza Brenda Negesa, apatia pale mwenzake, anapiga juu juu katikati mwa uga, anasukuma tobo pale, ruka weka kwenye kichongo cha kichwa, utakuwa na mwite Marvelous Joy, rudisha tena ile ngozi nje.
Mwanabutere alimpiga Mwanamuira mabao 4-2 kwa semifinali. Naam.
Asante. Anarusha pale, icheze maridadi mwana Butere Wasike Faith. Wasike anachukua pale, icheza na mwenzake bila kupoteza wakati. 18 mgongoni anagereza maridadi, lakini vipi anakataa mwana Bishop. Anakuja rusha binti huyu maridadi, kimo cha nyani, kichongo cha kichwa kinaita hata kuko wazi, anakataa beki mstaarabu, muite pale nani, Anyango Diana, ondosha mpira maeneo ya hatari, lakini bado anaingia mwana Bishop Njenga, simamisha vizuri, tuliza, cheza naye Hilda Natecho. Natecho pale anajaribu kukata kimaudhi, anakataa katakata nahodha, ondosha mpira maeneo ya hatari, muite Imbachi Omar, chapa tena moja mbele, katikati, gamba la kifua, maridadi binti huyu anapinda kengeuka na mwenzake pale kama upinde 14 mgongo ni Wasike Faith, anakata za kimaudhi, kata kwanza, kata wa pili, achilia tofauti kuorganize ama kutengenezwa na mtu yote jamani. Yani hizi ni high school ball games, tukiwa county levels, Kakamega County, ikiwa ni mwaka wa 2025. Na niweze kukudokezea dokezea tu ni kwamba zile na stadium juu ya zulia.
Na kilele chake pia kutakuwa na yale michezo ya Fiesa ama michezo ya Afrika Mashariki.
Ni kweli,
Timu kutoka kule Uganda, Rwanda, Tanzania zitakuwa zinajaajaa hapa ndani ya Kakamega.
lakini kitu kimoja hatuwezi kubali kama wana Kenya, kombe halitaenda nje kama mbili, kama wana Kakamega halitaenda tena kwa kaunti nyingine.
Kweli.
Anaruka pale, weka kwenye kichongo cha kichwa. Safari ya mwana Butere 15 mgongo ni Wandera. Wandera cheza maridadi, lakini anaingia mwana Archbishop, anakata za kimaudhi pale, toa pasi Nyerezi, pasi ya ice cream, lakini ile kazi inakatizwa pale mbele. Anakuja zamu ya mwana Archbishop. Madada hao wanapanga mpira jezi 9. Utakuwa unasema ni Nambingele Shalina. Shalina anacheza pale, jaribu kumtafuta mwenzake, lakini anaingia haraka haraka Glenda Dorcas na kutoa ile ngozi pale nje. Tulia maridadi 11 mgongoni, mwite Anyango Diana. Diana pale amepiga takin, utadhani ni kapsuli ya Moxila. Anacheza maridadi kwake Wandera. Safari ya mwana Butere, jaribu kumtafuta Feitha zidi wa Maarifa. Katikati anachukua 14 mgongo ni Muthoni Gresa, tumia guu lake la kushoto, anasafirisha moja pale ndefu, anakataa Glenda Dorcas, rudisha tena ile ngozi pale nyuma. Yani ni mpira wa tikitaka, mpira wa cheza nicheze. Imbachi Omar, asante. Imbachi kwake Feitha, Feitha achilia pale kando kwake Medrina, 7 mgongo ni Medrin, vipi zidi wa Maarifa.
Ambaye ni katibu katika
Yaani kazi safi wanafanya kukuza hizi talanta, hivi vipaji maeneo tofauti tofauti. Umepata wamewekea mpaka shule za upili ligi jamani.
na unajua kweli hapo nyuma mambo kama hizi hazikuwemo, kumaanisha kwamba ni mwamko mpya hasa kwa hii nafasi ya kandanda ama kandanda nchini Kenya, kwa sababu kuna saa hii unacheza, kuna ile sub county league, kuna county league, kuna Western Region League, mambo mazito.
Ni ukweli. Asante. Anapiga ile ngozi lakini ukipenda anaanzisha katikati kucheza naye pale mbele Hilda, Hilda na Techo, Hilda pale Kiingereza, Hilda tumia guu lake la kushoto katikati, anapeana pasi, anajaribu kuangalia atumie wapi, anaingia jezi nani mgongoni, hatari, cheza pale mechi.
Naam.
Naona kila mtu anacheza kwa ile tajriba ya juu sana, ni kana kwamba wakufunzi wao wamefanya kazi zaidi.
Ukweli hasa ndio maana pia unaona pale kocha wa kitaifa wa Rising Starlet hukuja kwa timu zote mbili na kutafuta wachezaji wa kutumikia timu ya taifa.
Ndio. Unajua, kwa kawaida tukisikia mechi za kina dada utapata watu wengi wanasema jamani, wanataka kwanza kupiga nini, lakini wanacheza.
Mabao nyingi kwa sababu ukiangalia pia kile ambacho kinafanyika ni kwamba timu zote mbili ndio tayari zimefuzu katika ile kitengo cha magharibi mwa Kenya ama
Anataka kuandikisha historia kwamba mimi ndio nilimfunga fulani
kweli ama mimi nilikuwa bingwa
katika sehemu fulani.
katika kaunti ya Kakamega.
Haya, ukweli anakuja pale kichongo cha kichwa, Lia maridadi side net. Wasichana hawa wa Archbishop Njenga wameamka jamani, sio jinsi watu walivyokuwa wakitarajia.
Naam.
Anaanza pale mbele ndefu, lakini anatoka beki mstaarabu Zidiwa Maarifa. Safari ya mwana Butere, safari ya wana Butere, ngozi meza nje, wanafaidi mpira wa mwisho, anakwenda kurusha, utakuwa unasema binti huyu Onyango Diana, Onyango Diana anarusha pale, anaruka, jaribu kuweka kwenye kichongo cha kichwa binti huyu mwite Wandera zidi wa Maarifa, rudisha tena pale katikati, anagaragaza chenga za kimaudhi, anakataa mwana Archbishop, chapa moja mbele ndefu, anatoka wangu wangu mzima mzima, Adhamu Christine na kuchukua ile ngozi. Christine bila kupoteza wakati anaanza pale safari sasa ni ya mwana Butere, anakuja gereza maridadi, mwana Butere anasimamisha pale kwake Wasike Feitha, lakini anakataa kwenye kichongo cha kichwa, anatoa nje. Faidi mpira wa mwisho utakuwa nasema ni mwana Butere anakwenda kurusha kuelekeza kwenye lango la mwana Archbishop. Anaanza 11 mgongoni, Onyango Diana. Diana cheza pale na mwenzake, anatumia guu lake la kushoto kucheza moja mbele ndefu, lakini wanasema ngozi ya ng'ombe iliyong'ambwa na kutengenezwa mpira kwa wingi toka nje. Goal kick, mpira wa babla uko na muda. Oh, tuna mingi pale, dakika ya 3 inashuka,
Dakika 13 mchezo kipindi cha pili.
dakika ya 3. Oh,
Dakika ya 13 ya mchezo.
kunradhi, dakika ndiyo 13, na unasema kwamba historia imeweza kujirudia.
Bwana Archbishop Njenga na Bwana Butere.
Naam.
Na basi saa zingine jinsi wanavyosema matokeo ya historia huwa hayakui yale yale, na pia kuna mtu alisema pale awali MC Deno kwamba ati Butere Girls ni Queens of Comeback.
Hao ni Queens of Comebacks kulingana na historia, lakini huenda hii leo historia ikabadilika kama vile Archbishop amebadilisha historia.
Aha.
Wale waandishi wa historia huenda wakarudi vitabuni mara tena, lakini tutakuwa tunasubiria 90 za center referee. Twende kazi.
Haya, safari ya mwana Butere pale anakwenda kurusha, piga jezi yake mbili, Glenda Dorcas anarusha pale, cheza na mwenzake Maridadi, rudi kwake Glenda. Glenda anakuja, cheza na 16 mgongo ni Maridadi Marvelous Joy.
Msikilizaji,
Yaani hujamaliza kuongea na kitu tayari
msikilizaji,
Wow.
historia ilivyo
Wanasema
Akimwongoza mwana Archbishop Njenga, bao ikiwa ni 1-1. Historia ni ile ile ya MC Riziki itarudiwa.
Beldin Asito piga tano mgongo ni upande wa mwana Archbishop, anaanza pale, anaruka haraka haraka, utakuwa unasema ni Adhiambo Christina kuchukua ile ngozi, anatuliza safari ya mwana Archbishop, tumia guu lake la kushoto, anaruka kichongo cha kichwa, tuliza sasa, anakuja gamba la kifua, anapiga tena pale mbele kumtafuta mwenzake, utakuwa unasema ni Ayeza Delphine. Delphine katikati mwa uga, anatambariza pale, piga mbili Glenda Dorcas. Dorcas cheza pale na mwenzake, lakini anakataa mwana Archbishop Judith Anyango. Anyango Judith rudisha kule kutumia guu lake la kushoto, kataa kwenye kichongo cha kichwa, mpira unadunda, mpira wa tikitaka, anaita pale nahodha wa mwana Butere, lakini ngozi meza nje. Faidi mpira wa mrisho, utakuwa unasema ni mwana Archbishop anakwenda kurusha pale kuelekeza kwenye lango la mwana Butere, kichwa maridadi, anakuja pale jezi nambari 9 na Bengele Shalina, Shalin zidiwa maarifa. Safari ya mwana Butere ikaanza Berina, Berin chapa moja pale mbele ndefu, Wasike Faith anarudisha tena. Tutakuwa tunamtafuta Bochere baadaye, atakuwa anatuambia kulikoni. Turudi pale ugani. Namuona pale utakuwa unasema ni mwana Archbishop 11 Hilda na Tetu. Na Tetu anajaribu kupiga pale moja mbele ndefu, lakini Mbachi Omar anakataa. Bega la kifua inaita maridadi. Ni safari ya mwana Archbishop 14 mgongoni, Muthoni Grace. Grace chapa pale moja mbele ndefu, lakini bado anakataa Hilda. Hilda kuja maridadi, lakini beki mstaarabu anafika pale. Piga ile ngozi ya kipenga chake mwamuzi wakati kinaita. Wanua uwepo wake Quality and Standards Officer Kakamega County, Bwana Caleb Omondi, Chairman Western Region Mr. Martin Waswa, Regional Secretary Quinto Omusugu, Chair County Papa Makoha, Vice Chair County Steve Manyasi, Quality and Standards Officer Mumias West Mr. Moses Okwara, Secretary Butere Ronald Amangunyi, Secretary Matete Katengu Shetome, Secretary Matungu Habib Maina. Karibuni sana basi, mtaniruhusu nipishe mwenzangu nimpige pasi Nyerezi, pasi ice cream kwake MC Deno. Nyuma ya bomba niite MC Riziki, nitaitika. Papa Chris pia amepitisha salamu.
Kazi Konto, MC mzuri sana, mtoto kutoka kaunti ya Kakamega, anaitwa MC Riziki. Tupo ndani nyuma ya bomba salia kuniita MC Deno, tukiwa chini ya uongozi wa Papa Chris pamoja na MC Mulino ambaye atakuwa anajiunga nasi mechi ya fainali. Sikiza hii, anamiliki ngozi ni Butere, chini kwa chini, juu kwa juu, kichwa kinapita mara tena, ni Bishop miliki ngozi, piga nzuri, unaromboza toka nje. Kipindi ni cha pili cha mchezo, msikilizaji, goli ni 1-1. Nachuna dakika 22 ya mchezo, msikilizaji, anamiliki ngozi jezi nambari 2 mgongoni, cheza nzuri chini kwa chini, pasi Nyerezi, wanaingia Butere, eneo la hatari, inakuwa nyingi na romboza toka nje. Inakuwa ni goal kick kwa faida ya timu ya Bishop Njenga, msikilizaji.
Anapenda gumu usiogope ile. Beki mstaarabu huyu Kala Kashiba anasema twende twende tucheze, anapiga mzee cheza msichana mwenye kimo kidogo chini ya kofi ya kimaidha, anapiga fataki chembe chembamba msikilizaji, lakini inadundika kanatoka mzima mzima, anagusa na kwa ikabu kwa faida ya timu hii ya Bishop Njenga. Msikilizaji, kumbuka kipindi ni cha pili cha mchezo. Salia kuniita MC Delo nikiwa mwenzangu MC Riziki, tukikuletea matangazo ya kipindi cha pili. Anakipiga dhidi ya mwana Butere Girls, huyu ni mwana Archbishop Anzangongo katikati ya mduara 17 mgongoni, kichwa kinaita tekesi ya kwanza Archbishop Njenga miliki ngozi 11 mgongoni, pasi Irizi katikati ya mduara amiliki kichwa kinaita katakata beki mstaarabu 17 mgongoni, utamwita nani?
Unaona macho tu mbele sasa.
Anamwita Imbachi Omar, mchezaji mzuri sana katikati ya mduara. Imbachi Omar badilisha mita bendi kwake jezi nambari 2 mgongoni, anakwenda kwa jina la Glenda Dorcas.
Kama bao, unaona huyo macho.
Badilisha mita bendi kumtafuta mwenzake jezi nambari 9 mgongoni na kumiliki, anatoka nje na kwa kona kwa faida ya mwana Butere. Msikilizaji,
Hawataki penalty.
kumbuka ni mechi ya hivi sasa ni mechi ya fainali, mabeti Archbishop anakipiga dhidi ya mwana Butere. Sikiza hatari, tuliza eneo la hatari toka mzima mzima, beki defender jezi nambari 5 mgongoni, piga pote la pote, wanatuliza pembezoni kulia.
Ona watu, ona wadaku.
Huyu ni Butere, cheza nyumbani, tuliza kwanza, cheza nipe nikupe, raha tupate. Beki defender jezi nambari 5 mgongoni, Berin, tuliza Berin, Berin piga nzuri, anatuliza Wasike, Wasike anamtafuta mwenzake pembezoni mwa Utamwita Glenda Dorcas.
Press mtu. Press yeye. Unaona? Defender ni defender. Awe ni defender huyo.
Naam, kukukumbusha tu kwamba timu zote mbili zina wachezaji tajika.
Yule ambeba Bishop Njenga.
Ukimwangalia mwana Butere, kuna mchezaji Halima Omar amecheza pale Junior Starlets, kuna Diana Nyango, kuna Lona Faib, kuna Joy Angela Valencia, wote ambao ni wachezaji hapa. Ingwe, yaani wakati wao bwana. Kandanda ilikuwa kandanda. Siku hizi tunaigiza. Siku hizi kandanda imekuwa Pia tuko na mwalimu Agri Wetani. Wetani huyu ni retired teacher. Naam. Alikuwa mwalimu pia. Na pia amechezea timu ya Harambee Stars. Ndio. Motcom. Hiyo ni baadhi ya timu ambayo amechezea huyu mwalimu Agri. Na pia kuna kocha Imose Alfred. Imonje. Imonje Alfred.
Hata hao wawili hao.
Si Mose. Amechezea pia Motcom. Oho, sikiliza Jackie. Asante sana waziri. Anakuja kupiga nzuri. Tereza. Cheza nzuri Njenga.
Unaona tu Mungu.
Hapa tunaleta wabunge wawili.
Vitu vyao unajua imeruka Saoni.
Mheshimiwa Tindi Mwale anakabana koo kwa koo na Mheshimiwa Nabii.
Unaona amaje Elizabeth atafanya nini?
Sikiliza hii. Funguko piga nzuri kabisa maridadi ambayo bila shaka na kuinua sana.
Ataenda aje
Utasema kuniita Chris Shigeke kwa nafasi niite Papa Chris. Zungusha kwanza katikati, piga nzuri.
Unaona kama muona anaanguka chini.
Rejesha kule pasi ambazo zimepigwa kutumia Rura. Wacha mchezaji kwa vuli. Wanajaribu basi penalti. Haya, anapiga nzuri, dakika zinapigwa 90. Kona kuelekeza lango la timu hii ya Njenga. Na nimekwambia kwamba kuna shule mbili kule nyumbani, zote ni under Bishops.
Unaona namba 10 ni moto bwana. Unaona jezi 10 wa Petero?
Kuna Bishops Butere na Bishop Njenga.
Moto, acha mnaenda kuona kitu.
Hao ni watu ambao wamebarikiwa sana, na Bishops Limiti unaona jana amempiga Isanjere Girls katika michuano ya volleyball seti 3-0 ama sufuria.
Wewe unajua Musingi itamjidii. Nani? Mwachunge bwana. Mwachunge.
Sikiliza hii, anakuja kupiga nzuri, tuliza
Unajua specialist wa faul hayuko. Specialist wa faul hayuko saa hii.
tuliza. Asante sana mashabiki wote, sikiliza, ameondosha pote la pote, tulia sana
Ari ameumia. Kwa mtu hajamaliza game. Eh? Bebe hata hii game ya Gaji ilikuwa imemshinda.
Bati cheza nzuri. Kuna msichana pale katikati, mwili wake ni kama wametii. Na pia Papa Chris, timu zote hizi mbili ni kwamba wanapofika katika ile michezo ya kitaifa huwa wanapata
Wow. Wow.
ameondosha. Nasema hivi, nasema kwamba wanasema ni Princess kwamba
Marina. Tabitha. Piga timu ya nyanyako bana.
Mnaweza
Timu ya nyanyako. Timu ya shule bana.
Hamna midfield mnacheza.
Tabitha. Ngoja anza uone Central ikipigwa. Ndio kweli uongee. Lakini hii ni timu ya Seko.
Wanamwambia hataki kusikia midfield hakuna. Wanamwambia midfield hakuna. Yeye anaondoa
Penalty.
hivyo ndio tena suta anataka nini? Mtu ameumia dakika 10, dakika 5 watoto wanacheza bila hata.
Ndio kurudi nyumbani ama rada.
Wanamwambia alale.
Butere Girls magoli 2, Njenga goli 1. Congratulations Butere, congratulations Njenga, wote wamefuzu wanaenda kitengo cha
Mjinga. Mpaka dakika kidogo anakuambia badilisha tupiga sabu na watoto wanacheza dakika 5 bila mtu ndani. Expect kushinda.
bingwa kutoka Kisumu
Yeye ndiye mwenyewe ametaka kupigwa.
Bishop Njenga. 2-1 Bishop Njenga. Haya, asante sana mabingwa watetezi vitengo hapo, viongozi wapo. Asante sana kwa